Dunia bado inaendelea kuomboleza na kupambana na kupigana na ugonjwa uliozuka miezi michache iliyopita, coronavirus disease au unaitwa COVID-19. Mataifa yote yanaendelea kupambana, yanaendelea kutazama, yanaendelea kupigana na ugonjwa huu. Na sasa wenzetu kule Italy, watu wengi sana wamekufa siku ya leo, lakini pia maambukizi yanaendelea kuwa makubwa sana duniani kote. Na virusi hivi mara ya kwanza vinaanzia kule China, lakini sasa vimekwisha ingia hadi Afrika. Hata jirani zetu wa Kenya kumeshaingia kule tayari, na nchi nyingi za Afrika zimeshaingiliwa na kirusi hichi cha coronavirus. Siku chache zilizopita nilikuletea maelezo machache juu ya ugonjwa huu na nikakwambia dalili za ugonjwa huu na ni kivipi unaweza kufahamu kwamba unazo. Lakini leo nimeona si vema nikuletee overview nzima ya ugonjwa huu, lakini pia nikukumbushe dalili zake, lakini pia how unawezaje ukajizuia ili usipate ugonjwa huu, lakini hatimaye je, kuna tibabu na matibabu yake ni yapi katika ugonjwa huu? Overview ya ugonjwa wa coronavirus. Huu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya virusi. Na ni ugonjwa ambao haujawahi kupatikana katika mwili wa mwanadamu kabisa. Na kama nilivyosema hapo kwanza, ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa kupitia njia ya wanyama. Na ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya kamasi au mafua. Kwa hiyo kama vile watu wakikohoa na okay. Ugonjwa huu ukishaupata unakuwa una dalili mbalimbali kadha wa kadha ambazo ni kifua, mafua, lakini pia homa. Lakini pia unaweza ukizidi zaidi unaweza ukapoteza kabisa hata mapafu yako kabisa, yakawa yanashindwa, yani yaka collapse kabisa na kufa, na hatimaye mtu unaweza kupoteza maisha kabisa na kufa. Na kwa njia ambayo unaweza ukasambazwa, huu ugonjwa unaweza ukasambazwa kama vile watu ukikohoa au ukisneeze karibu na mtu ambaye ameambukizwa virusi hivyo, au lakini pia kama ukidondosha dondosha mate kwa mtu ambaye ameambukizwa. Lakini kwa njia nyingine, kama ukidondosha kamasi kutoka kwenye pua yako, basi unaweza ukaambukizwa na ugonjwa huu. Na wengi wanaoambukizwa wanaambukizwa kutokana na kushika nyuso zao. Yani kwamba kwa mfano umeshika, kwa mfano umeenda gym, umeshika vifaa vya gym, au umeenda kwenye basi umeshika vile vishikio vya basi, na kuna watu ambao wameingia kule wamepata hayo maambukizi, basi ukishika na ukijishika mwenyewe usoni unaweza ukapata ugonjwa. Au ukisalimiana na mtu kwa mkono kwa mkono na ukajishika mwenyewe usoni, basi unaweza ukapata maambukizi haya. Na symptoms nilikwisha kuziendelea, na dalili za ugonjwa huu nilikwisha kuziendelea, unaweza ukatazama video zilizopita. Leo basi nitakueleza prevention au ni kivipi unaweza ukajizuia na ugonjwa huu, na ni njia ndogo tu za kawaida unaweza kujizuia. Nadhani wengi wenu mnaweza mkawa mmekwisha kufahamu. Kwa sasa unaweza ukajizuia na ugonjwa huu kama ukiwa unaosha mikono yako mara kwa mara, clean hands frequently with alcohol based hand rub or soap and water. Kuna hii unaweza ukajiosha mikono yako kwa sabuni na maji, lakini pia unaweza ukatumia, kuna alcohol fulani ambayo imetengenezwa, nitakuwekea picha hapa ili uione, ya kujifuta mikono yako au kunawa mikono yako. Lakini pia kuna tissues ambazo zimetoka huku kwetu, wametoa tissue ambazo unaweza ukajipangusa mikono yako na basi ukawa hauna nafasi ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia njia ya pili ambayo unaweza ukajizuia ni kwa kuifunika pua yako, lakini pia na mdomo wako pale unapokohoa au pale unapo sneeze. Au unaweza ukajifunika kwa tissue, au unaweza ukajifunika pia kwa mask. Kuna hizi face mask ambazo unaweza kujifunika Kwa hiyo kama ukiona tayari una dalili za kifua na unakohoa, basi jitahidi usikohoe mbele za watu, au jitahidi ujifunge ili kwamba kama una hayo maambukizi yasiweze kuwapata watu wengine ambao hawajapata hayo maambukizi. Kimsingi huu ugonjwa unaambukizwa kwa njia hiyo, na kiukweli lazima tuwajali watu wengine na tujali afya zao pia. Kama ukiona dalili hizi, basi ujilinde na uwalinde watu wengine ambao wanakuzunguka. Lakini jambo jingine ambalo unaweza ukajizuia ni kwa kuhakikisha kwamba unakaa mbali na watu, yani kwamba unaposalimiana na watu au unapozungumza na watu, basi kama ulizoea kukumbatiana, kushikana shikana, basi huu ni wakati wa kuachiana nafasi kidogo, kwa sababu ni wakati nyeti, na wakati mwingine unaweza ukawa umepata ya maambukizi hata bila kujua, ukajua kwamba haya ni mafua tu au kifua cha kawaida, lakini kumbe ni maambukizi ya coronavirus. Kwa hiyo kwa wakati huu wa janga hili, na kwa sababu bado tunahangaika, dawa haijapatikana, basi tuweze kujikinga kidogo na kuwalinda wale watu wengine ambao hawajapata. Na kuhusu treatment, mpaka sasa, mpaka wakati huu bado haijapatikanika dawa ya kutibu ugonjwa huu wa COVID-19. Wanasayansi na madaktari mbalimbali duniani kote hawalali usiku na mchana wakihangaika kutafuta matibabu na dawa ya ugonjwa huu, lakini mpaka sasa bado haijapatikana. Bado haijapatikana. Na matibabu pekee ambayo unaweza ukayafanya ni self care. Ni self care. Ni self care. Na self care ni kwa kivipi unaweza ukafanya self care? Kwa hiyo self care ni kama inabidi urest na usleep, kwa mapumzika. Kama umepata mgonjwa huu, hakikisha kwamba unapumzika vizuri, lakini pia hakikisha kwamba unalala usingizi mzuri kwa muda mrefu. Hakikisha pia unakaa, una keep warm as much as you can, kwamba usikae sehemu zenye baridi baridi. Hakikisha kwamba una joto, unapata joto kila wakati wote. Lakini pia hakikisha kwamba unakunywa maji mengi. Hakikisha kwamba unakunywa maji mengi sana sana. Lakini pia hakikisha kwamba unatumia chumba ambacho kina humidifier. Kuna hizi humidifier mashine ambazo zinaisababisha hii hewa isiwe kavu, iwe kama ina uvuke uvuke hivi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatumia chumba ambacho kina hicho humidifier, au hakikisha kwamba unaoga na maji ya moto ili kwamba uweze kuilainisha koo yako, lakini pia na kifua. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaoga kwa maji ya moto, hakikisha kwamba unakunywa maji mengi, hakikisha kwamba unakaa na joto, you keep warm yourself, hakikisha kwamba unapumzika, lakini pia unalala kwa muda wa kutosha. Na medical treatment. Kwa hiyo medical treatment, kwa medical treatments kama vile nilivyosema hapo mwanzoni kwamba dawa bado haijapatikanika, lakini pia hakikisha kwamba kama ukishaona kwamba unakohoa na kupata kifua, basi kimbilia hospitalini na uhakikishe unawalinda watu walio jirani wako, lakini pia hakikisha kwamba unapata msaada wa kidaktari. Kwa hiyo kwa video hii, kama unahitaji kujua symptoms mbalimbali, unaweza ukatazama video iliyopita, lakini pia subscribe kwa kupata habari nzuri na share video hii na watu mbalimbali ili kwamba message hii ipate kuwapitia wote. Asante sana kwa kusupport Swahili Nation. Subscribe kwa kupata habari mbalimbali. Swahili Nation, Swahilitotheworld.